Siku ya tarehe siku 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2019 tunakutana tena katika Habari Clouds. Kati ya habari ambazo nilizokuwa nazo usiku wa leo, asilimia 94 ya vyama vya ushirika vina ubadhilifu. Lakini pia kesi ya jinai ambayo inamkabili Mwalimu Focus Mbilinyi imeendelea kusikilizwa. Na kimataifa, tetemeko la ardhi limeshambulia Albania. Huyu ni Harris Kapiga, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Asilimia 94 ya vyama vya ushirika vina viashiria vya ubadhilifu wa zaidi ya bilioni 124.53 baada tu ya vyama hivyo kupata hati zisizoridhisha, hati zenye mashaka na hati chafu kufuatia ukaguzi uliofanywa na shirikisho la ukaguzi wa vyama vya ushirika COASCO. Taarifa ya Sharifa Mdeme hii hapa inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Akikabidhi ripoti hiyo kwa naibu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, waziri wa kilimo Japhet Hasunga amesema kuwa kati ya vyama 4413 vilivyokaguliwa, vyama 303 ndivyo vilivyopata hati safi, ikiwa ni sawa na asilimia 6. Amesema hati za mashaka zilizobainishwa ni asilimia 53, hati zisizoridhisha asilimia 19 na hati chafu asilimia 19, huku shirikisho la vyama vya ushirika likibainika kuwa na ubadhirifu wa bilioni 1.5, hali inayofanya wananchi kukosa imani na ushirika.
TFC ambao ndio chama kilele kinaunganisha vyama vyote vya ushirika, chenyewe kimepata hati isiyoridhisha, na hii inajumuisha fedha bilioni 1 milioni 538.7 ambazo hazifanani na usurulishi wa fedha zilizoko benki na hazionekani ziliko.
Baada ya kupokea ripoti hiyo, naibu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo amesema ataifanyia kazi ripoti hiyo, ambapo watakaobainika kushiriki ubadhirifu watashikiliwa mali zao zote kabla ya kufikishwa mahakamani.
Kwamba sisi uchunguzi tutauanza mara moja. Pale ambapo kutakuwa na ushahidi watapelekwa mahakamani, watashtakiwa, lakini hata kabla ya kushtakiwa, kwa kushirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, tutapeleka maombi ya kutaifisha mali zao ambazo wanazo.
Naye mwenyekiti wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Titus Kamani amewataka viongozi wa ushirika nchini kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu ili wanachama wa ushirika wawe na imani na vyama hivyo.
Naamini sasa hiyo michezo imefika mwisho. Ni waase tu na mimi Watanzania wote waliopewa dhamana ya kusimamia ushirika, kimefika kipindi ambapo watatenganishwa na familia zao kwa sababu ya tabia hii waliozoea. Wanafikiri mali ya ushirika haina mwenyewe.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jimbo la Tunduma na mtunza hazina Hamza Hussein jimbo la Tunduma wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe kwa tuhuma za kufanya jaribio la kutaka kumuua diwani wa kata ya Sogea Julius Mwavilenga wa CCM. Taarifa ya Haika Songwe kutoka Mbeya inasoma kwako na Ntibashima Edward.
Akiwataja watuhumiwa hao mahakamani hapo mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Nemes Chami, mwanasheria wa serikali Gibson Tawale aliwataja kuwa ni Boniface Mwakaje mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa Majengo halmashauri ya Tunduma, na Hamza Huseni mwenye umri wa miaka 39, wote wakiwa wafanyabiashara. Aidha, akiwasomea mashtaka yao, wakili huyo wa serikali amesema kuwa washtakiwa wote kwa pamoja walitenda kosa hilo Novemba 22 mwaka huu huko katika eneo la Songea, ambapo walijaribu kutaka kumuua diwani Julius Mwavilenga. Hata hivyo, washtakiwa hao wote kwa pamoja wamekana shtaka hilo, ambapo hakimu wa mahakama hiyo Nemes Chami ameahirisha kesi hiyo hadi Desemba 10 mwaka huu kwa ajili ya kuja kutajwa tena. Katika hatua nyingine, diwani wa kata ya Chipaka Ayubu Sigagonamo wa CHADEMA amefikishwa mahakamani kwa mara ya pili kwa tuhuma za kukutwa na silaha kinyume na kifungu cha sheria namba 20 ya udhibiti wa silaha na risasi pamoja na kifungu namba 60 sheria ya uhujumu uchumi. Aidha, Ayubu Sigagonamo anatuhumiwa kutenda kosa hilo Julai 23 mwaka huu, ambapo alikana shtaka hilo na hakimu wa mahakama hiyo Nemes Chami ameahirisha kesi hiyo mpaka Desemba 10 mwaka huu.
Wenye viti pamoja na wajumbe wa serikali za mitaa katika jiji la Mwanza wametakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni na sheria katika kuwaletea wananchi maendeleo kwenye mitaa yao. Sara Onesimo yeye ameandaa taarifa inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Ni kiapo cha utii na uadilifu kwa viongozi hawa wa serikali za mitaa wakiwemo wenyeviti wa mitaa 175, wajumbe 525. Kiapo hiki kikiashiria kuwa wapo tayari kutekeleza kanuni na sheria za kuongoza mitaa yao ikiwa ni pamoja na kufuata kanuni na sheria. Andrea Kabuka ni hakimu mkazi mkoa wa Mwanza na Mariam Mkwaju ni msimamizi wa uchaguzi jiji la Mwanza. Wakawataka viongozi hao wa serikali za mitaa kufanya kazi.
Mnatakiwa muanze kazi mara baada ya kula kiapo, na kwa kula kiapo hiki cha utii na uadilifu, tunaamini kwamba mtakwenda kuzitumikia vyema nafasi mlizonazo.
Hivi viapo tumewaelekeza kwamba sio tu makaratasi, ni viapo vinavyowataka wao wakailinde na kuheshimu katiba ya nchi na sheria za nchi hii.
Hawa ni baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa mara baada ya kuapishwa. Hapa wakaelezea matarajio yao baada ya kuapishwa.
Uongozi sio miujiza. Uongozi ni kuwajibika kwa umma. Leo tumetoka kwenye kiapo, ina maana tumeajiriwa na wananchi. Tunavyoingia kwa wananchi kazini, tutende haki.
Kuwa pamoja na ushirikiano na wananchi wote wa Tambukareli, tukichukua shida za wanatambukaleli tukizijumuisha pamoja, tukikaa katika mshikamano wote pamoja kama wanatambukaleli.
Jumla ya wenyeviti wa mitaa pamoja na wajumbe 1050 kutoka mitaa 175 katika halmashauri ya jiji la Mwanza hii leo wameapishwa ili kuanza kazi tayari kwa kuwatumikia wananchi baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika kote nchini Novemba 24 mwaka huu.
Hii ni Clouds Habari. Kesi ya jinai inayomkabili mwalimu Focus Mbilinyi dhidi ya Jamhuri kwa tuhuma za kumpiga mwanafunzi na kumsababishia ulemavu imeendelea kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Njombe, ambapo mashahidi wawili wa upande wa Jamhuri wamefika wenyewe pia mahakamani pale katika kuwasilisha ushahidi wao. Taarifa ya Joktan Miefu hii hapa.
Kesi hiyo namba 141 ya mwaka 2019 inayomkabili aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Madeke Focus Mbilinyi dhidi ya Jamhuri imeendelea kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya Njombe ikiwa chini ya hakimu Ervan Msaki na wakili wa serikali akiwa ni Elizabeth Malia. Mahakama imepokea mashahidi wawili ambao ni Given Nyanginywa, mwanafunzi mwenza wa mtoto Hosea Manga, pamoja na Daktari Silver Mwesige ambao wamewasili mahakamani na kutoa ushahidi juu ya mtoto Hosea Manga ambaye kwa sasa hawezi tena kurejea kwenye hali yake awali kwa mujibu wa ripoti ya madaktari. Shahidi wa kwanza Given Nyanginywa ameiambia mahakama kwamba mnamo tarehe 21 mwezi Machi mwaka huu Mwalimu Focus Mbilinyi alitoa hesabu 10 na baadaye alitoa adhabu kwa wanafunzi wote waliokosa hesabu hizo, na miongoni mwa wanafunzi walioadhibiwa siku hiyo ni pamoja na mtoto Hosea Manga ambaye alipigwa viboko 10 huku akiwa amening'inizwa dirishani kwa mtindo wa miguu juu kichwa chini. Kwa upande wake shahidi namba 4 Daktari Silver Mwesige ameiambia mahakama kwamba mtoto Hosea Manga walimpokea takriban wiki 2 baada ya kupata matatizo akitokea hospitali ya Ikonda. Kesi imesikilizwa kwa zaidi ya masaa 6. Mwisho mahakama imekubali kielelezo hicho kilichowasilishwa na Daktari Silver Mwesige kutoka hospitali ya taifa Muhimbili kitengo cha mifupa MOI, na baadaye mahakama imeamua kuahirisha kwa kesi hiyo hadi Disemba 2 mwaka huu.
Habari haiwezi kukamilika mpaka rafiki yako ambaye huwa anatoa elimu na kukukumbusha awe ana jambo. Leo ana jambo gani? Karibu.
Jamani nani anaikumbuka shule hii? Basi kwa wasioikumbuka, hii ilikuwa shule ya msingi Michiga B iliyopo Pachani, kata ya Michiga, wilaya na Nyumbu, mkoani Mtwara. Mwewe aliwaonesha shule hii miaka miwili iliyopita. Sauti yake ilimgusa sana mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Mabeyo. Kwa moyo wa huruma, Jenerali Mabeyo akaiagiza timu yake kwenda kuijenga upya shule hii ili watoto wanaosomea hapa wasisononeke. Na hili sasa limetimia. Mabeyo ameshika neno na kuijenga shule hii ambayo sasa inaitwa shule ya msingi Jenerali Venance Mabeyo.
Wahusika Jenerali Mabeyo ndiye mfano wa kuigwa na alama aliyoiacha hapa haitasaulika kamwe. Mabeyo, wewe umewatoa watoto hawa kwenye vibanda vya nyasi na hatari ya kutumbukia kwenye vyoo. Sasa wanajisaidia kama wako hotelini, huku wakijitazama na kujiweka sawia sare zao za shule. Ualimu atakupa nini Mabeyo kama si shukrani, jenerali? Kwani kutoka ofisi za chini ya miti hadi ndani ya ofisi hizi za kisasa. Ah, asante sana kamanda. Kwenu Wanananyumbu, kiongozi ameshaacha alama. Jukumu lenu ni kutunza majengo haya ili yatumiwe vizazi na vizazi. Kutoka katika shule hii ya Jenerali Venance Mabeyo iliyopo kijiji cha Pachani, kata ya Michiga, wilaya Nanyumbu, mkoani Mtwara, mwewe anaondoka huku akiyumbayumba kwa furaha zisizo na kifani. Huyo!
Shule Jenerali Venance Mabeyo. Mungu mbariki Jenerali Venance Mabeyo na kizazi chake cha 4, cha 5, cha 6, cha 7, cha 8, cha 9, cha 10. Tukutane kwenye habari kimataifa.
Kiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.